Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited.
Kwanza ni katika ukusanyaji wa mapato ya ndani. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Njombe, katika kipindi cha kuanzia Julai mpaka mwezi Novemba 2021, wilaya imekusanya jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 661 826 na 760.52, ambayo halmashauri ya mji Njombe imekusanya jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 857 laki saba arobaini na saba na 957.43, sawa na asilimia 60 ya makisio ya shilingi bilioni 4 milioni 763 na elfu hamsini mia tisa themanini. Halmashauri ya mji wa Makambako imekusanya bilioni 1 milioni 195 laki tano themanini na saba na mia tatu tisini na tisa pointi sifuri tisa, sawa na asilimia 41.95 ya makisio ya shilingi bilioni 2 pointi na milioni 850. Na halmashauri ya wilaya ya Njombe imekusanya shilingi bilioni 1 milioni 608 laki nne tisini na moja mia nne na nne, sawa na asilimia 53 ya makisio ya shilingi bilioni 3 milioni 182 laki mbili tisini na tisa na mia sita. Nawapongeza sana wakurugenzi wote, halmashauri zote zinazoongozwa na madiwani wetu wote kwa kufanya vizuri, kwa sababu mwaka wa fedha unaisha mwezi wa sita mwaka 2022. Kwa hiyo kwa miezi hii sita tayari hakuna ambaye yuko chini ya asilimia 41. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Sekta ya afya na ustawi wa jamii. Wilaya ina jumla ya hospitali 3, vituo 9 vya afya na zahanati 87 ambazo zinatoa huduma kwa wananchi. Aidha, wilaya imepokea fedha toka serikali kuu kupitia fedha za tozo za miamala kiasi cha shilingi milioni 750 ambazo zimeelekezwa kwenye ujenzi wa vituo vitatu vya afya. Nadhani wote mtafahamu mnaotoka maeneo haya, pesa hizi zimepelekwa Ikondo, Luponde na Kitandililo ambavyo viko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Hali ya upatikanaji wa dawa kwa ujumla katika vituo vya kutolea huduma za afya katika wilaya ya Njombe ni kwa zaidi ya asilimia 90. Sekta ya elimu. Elimu msingi. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Njombe, wilaya ya Njombe ina shule 171 zenye jumla ya wanafunzi 87,560 kwa mchanganuo wa wavulana na wasichana. Wavulana 43,641 na wasichana 43,919. Kuna madarasa 2479 ambao upungufu tunao, na serikali inaendelea na utekelezaji wa kupunguza upungufu wa vyumba vya madarasa kama mlivyoona jitihada mbalimbali za serikali ikiwemo mapokezi ya fedha za mkopo kutoka IMF kwa ajili ya maisha na Uviko, Na wote ni mashuhuda, ujenzi unaendelea katika hatua mbalimbali. Nyumba za walimu tunazo 1356, vyoo, matundu ya vyoo tunayo 5097 na madawati tunayo 36960. Hadi sasa shule mpya 24 zimejengwa, ambapo shule 7 kati yake zimekamilika na kufunguliwa na zingine zipo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Mama Samia oye! CCM oye! Kwa mwaka 2020-2021 wilaya imeendelea na ujenzi na ukamilishaji wa vyumba vya madarasa 88, nyumba 4 za walimu, madawati 1359 na matundu ya vyoo 233. Nani kama Mama Samia? Katika shule mbalimbali. Hali hii imepelekea halmashauri kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia, ambapo mwaka 2020 wastani wa kufaulu ni asilimia 84.32 katika halmashauri yetu ya Njombe mjini. Na halmashauri ya Makambako mji wastani wa kufaulu kwa mwaka 2020 ulifikia asilimia 90. Halmashauri ya wilaya ya Njombe wastani wa kufaulu ulikuwa ni asilimia 82.5 kwa matokeo ya mtihani wa darasa la 7, na hatimaye kusababisha wilaya ya Njombe kushika nafasi ya pili kimkoa. Napongeza sana halmashauri zote tatu, kwa maana ukiangalia matokeo hakuna ambaye yuko chini ya wastani wa daraja A. Hongereni sana watekelezaji wote, chama na serikali. Kiwango cha uandikishaji watoto wenye umri wa kwenda shule ni cha kuridhisha, ambapo Njombe TC ulikuwa ni asilimia 107, Makambako asilimia 105.35, Njombe DC ni asilimia 107 kwa mwaka 2021. Wilaya ya Njombe ina jumla ya walimu 1703 ambao bado tuna upungufu na serikali inaendelea kufanyia kazi kama inavyoonyeshwa kwenye taarifa. Elimu sekondari. Kwa mwaka 2021 wilaya ya Njombe imefungua shule 3 mpya na kufanya jumla ya shule za sekondari kuwa 37 za serikali. Kati ya shule hizo, moja ni ya kidato cha 5 na 6 pekee, shule 8 ni za kidato cha kwanza mpaka 6 na shule 28 ni za kidato cha kwanza mpaka cha 4. Shule zote zina jumla ya wanafunzi 22,679 ambao kwa mchanganuo ufuatao: wavulana wako 9753 na wasichana wako 12,926. Wasichana hawa wako wengi na wamezidi kiwango cha wavulana waliopo katika shule zetu za sekondari. Inamaanisha tukiendelea kuwalinda watoto wetu dhidi ya utoro na mimba za utotoni, basi tutapata wasichana wengi ambao watamaliza shule, na ukimkomboa mwanamke umekomboa taifa. CCM oye! Shule zote za serikali walionuna oye! Shule zote za serikali zina jumla ya madarasa 531 wakati mahitaji ni 585 na upungufu ni 54. Unaweza kuona upungufu umepungua sana. Hii ni kwa sababu, ndugu mwenyekiti, ya jitihada kubwa zinazofanywa chini ya jemedari rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan wa kutuletea fedha. Na leo nitatoa taarifa ya madarasa ya fedha za Uviko yalivyomiminika katika wilaya yetu ya Njombe. Mama Samia oye! Nyumba za walimu zilizopo ni 233. Tuna upungufu ambao serikali inaendelea kufanyia kazi, wakati idadi ya matundu ya vyoo yaliyopo kwa wanafunzi wasichana ni 400 Na upungufu upo na serikali inaendelea kufanyia kazi. Wanafunzi wavulana matundu ya vyoo ni 384 na tuna upungufu wa matundu ya vyoo 8. Aidha, pamoja na kuwepo upungufu wa walimu na masomo ya sayansi, bado tunao walimu wa sayansi wapatao 321. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, pamoja na kwamba upungufu upo, lakini serikali inafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba walimu wa sayansi wanakuwepo. Na sisi Njombe si haba, tunao 321. Ni jitihada za kushukuru na kuipongeza sana serikali. Sanjari na uboreshaji miundombinu, wilaya ya Njombe kwa mwaka 2020 imepata wastani mzuri wa ufaulu kwa halmashauri zake zote tatu, ambayo halmashauri ya mji Njombe ufaulu umepata wastani wa asilimia 96.5, halmashauri ya mji wa Makambako ufaulu imepata asilimia 91.5, na halmashauri ya Njombe DC imepata wastani wa ufaulu wa asilimia 87.4. Kwa hiyo nashukuru kwamba na nina furaha kuambia kwamba ufaulu kwa halmashauri zetu zote tatu ziko katika daraja A. Hongereni sana watekelezaji, maana kazi hii inafanywa na chama na serikali. Kwa pamoja tumeweza, tushikilie hapo hapo. Mama anasema kazi iendelee, au sio?